Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tunaendelea na maadhimisho ya siku ya kimataifa ya redio iliyofanyika jana
Wenye elimu wakiwa pekee nyumbani.
Kwa majina naitwa Saumu Juma, ni mwandishi wa habari lakini pia mtayarishaji wa vipindi hapa Radio Kwizera FM.
duniani kote kwa kumulika redio iliyoanzishwa mnamo mwaka 1995 nchini Tanzania kwa lengo la kuwakutanisha wakimbizi waliopotezana na jamaa zao wakati wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda.
Faida ambazo kama redio
Na mashinani basi tutawasikia baadhi ya wasikilizaji wa redio wakieleza maoni yao, kwa nini wanaona redio bado ni chombo wanachokitegemea sana. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha tuwe sote, na kama ilivyo ada kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo siku moja baada ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya redio tunaiangazia Redio Kwizera ya Ngara, Kagera, Tanzania, ambayo ilianzishwa katika eneo hilo la mpakani na kwa ufadhili wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, ikitoa msaada kwa wakimbizi na sasa inawahudumia pia wenyeji. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Madagaskar. Hadi kufikia sasa watu 121 wameshapoteza maisha na wengine 29,000 wametawanywa kutokana na kuzuka kwa kimbunga Batsirai ambacho kilipiga Madagaskar hivi karibuni. Na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa mpya zilizopokelewa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA. Taarifa hizo ambazo zimetolewa leo na shirika la kitaifa la Madagaskar la kudhibiti majanga BNGRC zinasema idadi ya vifo huenda ikaongezeka kwa sababu ya kuanza kupokelewa taarifa mpya kutoka katika maeneo ya vijijini, hususan katika wilaya ya Ikongo, jimbo la Fitovinani, ambako maporomoko ya ardhi yamekatili maisha ya watu 87. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan UNAMA umesema baada ya wiki kadhaa za kutoweka na kutokuwa na uhakika kuhusu waliko wanaharakati wanawake wanne na jamaa zao 19, wanaharakati hao wameachiliwa na mamlaka. UNAMA wametoa taarifa hiyo kupitia mtandao wa kijamii na kusisitiza umuhimu wa haki za kila raia wa Afghanistan ziheshimiwe. Wanaharakati hao walikamatwa katika maeneo tofauti tofauti mara baada ya kushiriki katika maandamano ya mwezi Januari mwaka huu wa 2022 wakitaka haki za wananchi nchini Afghanistan ziheshimiwe. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na serikali ya Japani wametangaza ushirikiano mpya wa kuchangia dola milioni 1.25 kusaidia serikali ya ufalme wa Tonga kuhakikisha kuwa takriban watu 19,250 wakiwemo watoto 10,000 walioathiriwa na mlipuko wa volkano na tsunami hivi karibuni wanapata maji safi ya kutosha ya kunywa, mazingira safi pamoja na afya njema. Kwa mujibu wa UNICEF, mlipuko wa volkano ya chini ya maji ya Hunga Tonga Hunga Ha'apai umesababisha uharibifu wa miundombinu muhimu ya maji, huduma za usafi wa mazingira na usafi WASH, na kukatizwa kwa huduma kwa familia, shule na vituo vya afya. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye basi ni mashinani, tutawasikia wachache kati ya wengi waliotutumia maoni yao kuhusu mtazamo wao kuhusu faida ya redio hata katika zama hizi zenye vyombo vingi vya mawasiliano. Tafadhali salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi umewadia wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali ni siku moja tu baada ya maadhimisho ya redio duniani ambayo yanaenda sanjari na
kuhamasisha jamii ya wakimbizi pamoja na wenyeji kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira.
Kwa jina naitwa Pendo Ramadhani, mkaaji wa K9, wilaya Ngara, mkoa wa Kagera.
siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa redio ya Umoja wa Mataifa ambayo ilianzishwa mwaka 1946.
Radio Kwizera nimekuwa nikisikiliza
Tukiwa bado katika joto la maadhimisho hayo, leo Tunaiangazia Radio Kwizera ambayo tangu tarehe 12 Agosti mwaka 1995 ilipozindua matangazo yake ya kwanza kwenye kambi ya wakimbizi ya Kiabalisa wilayani Karagwe, Kagera, Tanzania, na sasa ikirusha matangazo yake kutoka wilaya ya Ngara, Kagera kwa msaada wa UNHCR.
Maana ina vipindi mbalimbali, kipindi cha wakimbizi, wakiweka vipindi vya afya, wakizungumzia kuhusu maji, watu wasinywe maji machafu, lakini pia watu uwe wasafi kama zile nyakati za msimu wa mvua.
Imeendelea kuwa msaada kwa wakimbizi na wenyeji. Kwanza tumsikilize Peter Lusaya ambaye ni afisa uzalishaji wa vipindi vya redio Kwizera akieleza kinagaubaga kuhusu historia na shughuli ambazo zimefanywa na kituo hicho.
Vimezalishwa vipindi vingi tu sana kama mchakato, lakini pia kipindi cha.
Kihistoria, Radio Kwizera ilianza mwaka 1995 na ilianza wakati ule ambapo kulikuwa na wimbi la wakimbizi kutoka Rwanda kutokana na mauaji ya halaiki ya Rwanda yalitokea mwaka 1994, ambapo katika wilaya hii ya Ngara katika eneo la Benako kulikuwa kuna wakimbizi zaidi ya 800,000 katika eneo lile dogo. Tunaona mahitaji yaliyokuwepo pale ni makubwa, hivyo shirika la Majesuit la Kanisa Katoliki likaja pale kwa ajili ya kutoa huduma za kuweza kutoa taarifa kwa watu ambao wamepotelewa na wenzao. Lengo ilikuwa ni kwa ajili ya kuunganisha watu waliopotelewa. Wakati huo basi hakukuwa na namna nyingine ya kuweza kuwasiliana zaidi ya kutumia njia hiyo, kwa sababu hakukuwa na redio kipindi hicho. Utakumbuka hata teknolojia ya simu za mkononi hazikuwepo. Kwa hiyo Majesuiti walichokuwa wakifanya, walikuwa wanatumia gari kuzunguka katika maeneo mbalimbali kutangaza watoto waliopotea na ndugu ambao wanahitaji msaada wa namna mbalimbali, lakini pia kuwapa taarifa watu kwamba kuna kitu fulani kimetokea au kuna kitu fulani kinatakiwa kifanyike au jambo gani halipaswi kufanyika. Kwa muda wote wa zaidi ya miaka 25 Radio Kwizera imekuwepo na imeendelea kuaminiwa. Tumepanuka kutoka kwenye wilaya moja ambayo tulikuwa tukitangaza, wilaya Ngara. Sasa tunasikika mikoa mitano ya Mwanza, tuko Kagera yote, Kigoma, Shinyanga na Geita. Kwa hiyo redio imeendelea kupanuka, lakini imeendelea kuaminiwa, na sababu ya kuaminiwa ni kwamba taarifa inazotoa ni taarifa sahihi ambazo zimepimwa na kuchujwa kadiri inavyostahili kulingana na vigezo vyote vya uandishi na kila pande kuendelea kupata taarifa ambazo zinahitajika. Lakini sio swala hilo tu, jambo la msingi ni kwamba taarifa zinazotolewa ni zile ambazo zinawahusu wananchi wenyewe. Kama ni wakimbizi, ni taarifa mahususi kwa ajili ya wakimbizi, lakini pia taarifa zenyewe kama ni za raia wa Kitanzania ambazo zinakwenda kwa raia wa Tanzania, basi ni zile ambazo zinawahusu wa Tanzania kwa maana ya eneo la kwao. Radio Kwizera imekuwa ikishirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa namna mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuhakikisha tunaweza kuwafikishia ujumbe mahususi wakimbizi, na kwa namna hiyo basi ushirikiano huu umeweza kuwa na manufaa makubwa naweza kusema. Na kuna wakati UNHCR walikuwa wakitusaidia kupata transmitter na vifaa vingine vya matangazo, na pia mara kadhaa tumekuwa tukishirikishwa na UNHCR katika shughuli mbalimbali za kuweza kuwafikishia wakimbizi na jumuiya nyingine ujumbe mbalimbali. Kuhusiana na shughuli za wakimbizi, kama ambavyo nimesema, tumekuwa tukitoa taarifa zinazowahusu, taarifa zinazohusiana na masuala ya afya. Kwa mfano, tulikuwa tuna janga la COVID-19. Radio Kwizera ilikuwa na vipindi maalum kwa ajili ya kuhamasisha namna gani ya kuweza kukabiliana na magonjwa na COVID-19. Lakini sio hivyo tu, tulikuwa na vipindi maalum vya redio kwa sababu tunakumbuka kuna kipindi shule zilifungwa. Sasa wanafunzi wamekaa nyumbani wakawa wanahitaji kupata huduma za elimu. Elimu watafanyaje? Redio ikatumika kuweza kuwafikishia ujumbe wanafunzi ambao walikuwa wanalazimika kukaa nyumbani, na kwa maana hiyo wakawa wanapata elimu wakiwa kutokea nyumbani.
Kwa majina naitwa Somu Juma, ni mwandishi wa habari lakini pia mtayarishaji wa vipindi hapa Radio Kwizera FM. Faida ambazo kama radio imeleta kwenye jamii za wakimbizi, tuna vipindi, tuna kipindi kinaitwa Jirani ni Ndugu ambayo inahusisha zaidi watu walioko katika zile kambi za wakimbizi na walioko nje ya kambi, mfano kwa Kibondo, kwa Kasulu, kwa Kigoma kule.
Maeneo ya kambi na nje ya kambi. Kwa hiyo kipindi cha Jirani ni Ndugu ni kipindi ambacho tumekifanya na ili kusaidia sasa jamii zile ambazo zinaishi nje ya kambi na ndani ya kambi kuwa pamoja, kuishi kama ndugu, kuishi kwa ushirikiano katika mambo mbalimbali na kuhamasisha amani na kuishi bila migogoro. Lakini pia tuna kipindi cha mazingira. Kipindi cha mazingira tunakifanya pia kimesaidia jamii ya wakimbizi na wenyeji katika kutunza mazingira. Kwa sababu kuna maeneo ambayo walikuwepo wakimbizi na wakaondoka, lakini wakati cha wakimbizi mazingira yaliharibika, labda kukata miti kwa ajili ya makazi, kukata miti kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kupitia kipindi cha mazingira pia kimechangia kuhamasisha jamii ya wakimbizi pamoja na wenyeji kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira.
Kwa jina naitwa Pendo Ramadhani, mkaaji wa K9, wilaya Ngara, mkoa wa Kagera. Radio Kwizera nilikuwa nikisikiliza kwa maana ina vipindi mbalimbali, kipindi cha wakimbizi, wakiweka vipindi vya afya, wakizungumzia kuhusu maji, watu wasinywe maji machafu, lakini pia watu uwe wasafi kama zile nyakati za msimu wa mvua. Vimezalishwa vipindi vingi tu sana kama mchakato, lakini pia kipindi cha kusaidia wahitaji kama wagonjwa, wengine walemavu, nimekuwa nikisikiliza mara kwa mara. Mitandao ya kijamii na yenyewe ina ujumbe, lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna upotoshaji mwingi. Kwa hiyo inakuwa angalau kwa upande wa redio.
Kwa jina naitwa Philbert Juvenali, napatikana K9, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Radio Kwizera mimi kuisikiliza nilianza mwaka 95. Vile vipindi vinatoa elimu, vinaelimisha watu hata kwa watu tofauti tofauti, au wa kijijini au ni wa mjini, inaelimisha pia. Redio tunazipenda kulingana na ni nyepesi, pengine kwenda unaisikiliza hata kama uko safarini.
Shukran sana Radio Kwizera kwa kuendelea kuwa msaada kwa wakimbizi na wenyeji wao mkoani Kagera, Tanzania. Na sasa ni mashinani na wakaribisha wapenzi wa redio wakitoa maoni yao kwa nini bado wanaona redio ni chombo kinachopaswa kuenziwa. Wa kwanza ni Hashim kutoka kaunti ya Wajir nchini Kenya.
Redio ina historia ya kwamba watu ambao wanaishi katika vitongoji duni wanapata habari au mawasiliano kwa wakati mwafaka. Kwa mfano, redio inaweza kusikilizwa na mwenye anatumia simu ama mwenye anatembea ama anatumia gari na akiwa katika mahali popote pale aliko. Hata kama asilimia wengi hutumia vyanzo vingine vya habari, bado redio itakuwa nambari moja na kifaa ambacho hakitaweza kusahaulika. Redio yenyewe kwa mfano inasikilizwa na msikilizaji akiwa mahali popote pale.
Mrope kutokea jijini Mbeya. Mimi ni msikilizaji mzuri wa redio na naiamini redio kwa sababu ni chombo pekee ambacho popote ambapo mimi nipo huwa ninaweza nikapata taarifa, niwe kijijini, niwe mjini, niwe ndani ya basi, niwe kwenye chombo cha usafiri chochote, nikiwa nyumbani kwenye shughuli zangu.
Kwa jina naitwa Davidson Siani Eke Mlangira kutoka Mirambi Kyerwa. Mimi kitu ninachokipenda, napenda kusikiza redio kwa sababu kuna umuhimu mwingi kutokana na hizi redio. Jambo la kwanza, redio inatupa sisi watu ambao hawana sauti kupaza sauti zetu, kujua mtu kama mfano, kuhakikisha watu wanapata elimu kupitia redio, watu kuacha sheria, kujichukulia sheria mikononi, hususan unyanyasaji. Kama kuna redio zinatusaidia angalau kama kuna kutokea sehemu popote pale, mtu ukionewa unapaza sauti, redio wanapaza sauti pale, wanaweka kila kitu kwenye redio. Kwa hiyo umuhimu wa redio kweli kabisa una umuhimu sana.
Asanteni sana kwa maoni yenu kuhusu redio, na kwa maoni mengine yaliyotolewa na wengine tembelea ukurasa wetu wa YouTube Habari za UN. Basi na kufikia hapo basi sina la ziada hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN, kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, Tembelea news.un.org/sw.